Ndugu waandishi wa habari na Watanzania pamoja na wananchi wa Vingunguti, tumewaita kwa ajili ya kuja kutoa tamko la chama kata ya Vingunguti. Nazungumza hapa ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo kata ya Vingunguti. Mapema leo tarehe 28 tulipokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya vijana wamejiandaa kufanya mkutano wa hadhara pamoja na kufanya ufunguzi wa matawi kwenye kata yetu ya Vingunguti. Kuna hatua kadhaa ambazo tumezichukua kama taasisi. Tumeliandikia jeshi la polisi kwa maana ya kutaka ufafanuzi juu ya mambo kadhaa. Kwanza, tunatambua tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametoa maelekezo kwamba kiongozi wa serikali anayepaswa kufanya mkutano wa hadhara ni yule ambaye aliyechaguliwa katika maeneo yake. Kwa hivyo tunafahamu kata ya Vingunguti diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo halibishaniwi. Lakini hoja yetu ya msingi, mkutano unaoendelea leo pamoja na ufunguzi wa matawi ni mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Kwa taarifa ambazo tunazo, tumeliandikia jeshi la polisi kutaka ufafanuzi, ili tupe ufafanuzi wa kina kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais ni lini imetenguliwa na kuviruhusu vyama vya siasa vianze kufanya mikutano yake ya hadhara kama inavyofanya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfumo huo sasa, tunalitaka jeshi la polisi lituandikie kwa maandishi, kwa sababu na sisi tumeliandikia ufafanuzi juu ya kinachoendelea leo kwenye kata yetu ya Vingunguti. Kinachoendelea mpaka sasa ni kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ikumbukwe kampeni ni mwezi wa 11. Sasa sisi kama chama cha siasa tumechukua hatua ya kwanza, tumeiandikia jeshi la polisi, na kama itashindwa kutujibu kwa muda ambao tunaona inafaa, basi na sisi polisi wajiandae utaratibu ule ule uliotumia Chama cha Mapinduzi kwa barua reference hiyo hiyo. Kuna mtu fulani ambaye ameenda kumuomba kibali kwa ajili ya kufanya mkutano, tutautumia na sisi utaratibu huo huo kuandaa mkutano wa hadhara, na jeshi la polisi lije litusimamie na sisi tufanye mkutano kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi leo hii. Jambo la mwisho, tuwatake wananchi wa Vingunguti, tarehe 8 mwezi wa 10 unaanza uandikishaji wa daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Tunawataka wananchi pamoja na wakazi wote wa kata ya Vingunguti washiriki kikamilifu katika zoezi zima la uandikishaji katika zoezi la kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na ratiba zote zinazotoka. Lakini tunawataka wananchi wa kata ya Vingunguti wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe kwa ajili ya kwenda kutimiza matakwa ya kikatiba ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria ya nchi zetu. Kwa hiyo mwisho, naomba niwasilishe, kama katibu wangu atakuwa na nukta yote ya kusema aweze naye kusema, kwa maana tunakutaka waandishi wa habari jambo hili lifike kwenye mamlaka husika. Lakini tumeamua kupaza sauti kwa sababu tumekuwa tunashuhudia matukio ya ajabu kwenye kata yetu ya Vingunguti. Siku za nyuma tumeshuhudia tawi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limebadilishwa rangi na kupakwa rangi ya Chama cha Mapinduzi, lakini msajili wa vyama vya siasa yupo. Imetokea Zanzibar baadhi ya matawi imebadilishwa rangi, msajili ametoa tishio dhidi ya chama chetu. Lakini kuna tawi la Chama cha Mapinduzi, tawi la Chadema Vingunguti limebadilishwa rangi ya kijani, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa hivyo tunaona Vingunguti haina afya njema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumeona tukutane waandishi wa habari tuweze kutoa tamko letu ambalo tunaamini mtalifikisha kwa Watanzania, kwa wananchi wa kata ya Vingunguti. Vingunguti yetu sote tunaipaswa tuijenge katika misingi ya kuheshimu utawala wa sheria. Asante sana.
Jina naitwa Abdalla Mnali, katibu kata ACT Wazalendo. Ni kweli kama alivyozungumza mwenezi wa kata, hayo madhila ndio yanayotokea na mikakati ya CCM kwamba wanafanya mkutano wa hadhara kupitia jukwaa la vijana. Na mimi labda niongelee hizo rafu zinazoendelea. Chama cha Mapinduzi, chama cha ACT Wazalendo na vyama vingine vyote vya upinzani vina daraja sawa na Chama cha Mapinduzi kama kilivyo. Kama Chama cha Mapinduzi kimeruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, na sisi tunataka tupate ufafanuzi kupitia jeshi la polisi kwamba wao wachatengua lile agizo la rais la kwamba vyama vya siasa visifanye, vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo ni rafu ya kwanza. Rafu nyingine ambayo tumeiandikia barua kwa mkurugenzi Na barua tunategemea kuisubmit Jumatatu. Kuna upangaji wa vituo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Upangaji wa vituo kwa mujibu wa mwongozo wa uchaguzi unaeleza wazi kwamba upangaji wa vituo, msimamizi wa uchaguzi katika eneo husika atashirikiana na vyama vya siasa kupanga vituo. Bahati mbaya iliyopo, vituo vimeshapangwa ndani ya kata Vingunguti bila kufahamishwa, bila kukaa na kujadiliana na wahusika ambao ni viongozi wa vyama vya siasa. Tumeandika barua kwa mkurugenzi kutaka ufafanuzi kwa nini vituo vya uchaguzi vimepangwa pasi kushirikishwa vyama vya siasa na bila kupewa taarifa vyama vya siasa, wakati vyama vya siasa ndio washiriki wakubwa. Lakini tunawaeleza wanachama wetu, tunawaeleza wananchi kwamba chama cha ACT Wazalendo akitolalamika kipindi cha uchaguzi, tunatolea taarifa. Ngoma itakavyopigwa na sisi ndivyo tutakavyocheza. Tunawaandaa wanachama wetu kutolalamika katika kila hatua. Hivyo walivyojipanga ndivyo sisi tutakavyowapokea hivyo hivyo. Sina mengi ya kuzungumza.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.